Tusimame tumpigie makofi party leader wetu. Peperusha bendera tafadhali. Shangwe, nderemo kwa party leader wetu kwa yale maongezi ambayo ametupea siku ya leo. DJ, weka muziki party leader anapoketi.
Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro. Iyalama papedeke kirori koni kituro. Iyalama papa kirori koni kituro.
Haya, asante sana. ODM, ODM. Hiyo ya pili tumesikia kweli. ODM. Linda ODM. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Sasa kwa sababu kuna mgeni wetu mmoja ambaye ana mkutano wa dharura, ningependa kualika area MCA wetu aje aseme jambo moja, wakaribishe, ambaye ni deputy speaker wetu, kisha nitamkaribisha waziri wetu wa nishati Mheshimiwa Wandayi aseme jambo moja ili aweze kuondoka.
Haya, haya, hebu tusalamiane hewani wana ODM kama mnaniona. Asanteni sana ODM, ODM. Haya, asanteni sana. Kwanza mimi naitwa Ronald Chalu, mimi ndiye MCA wa hapa na pia naibu spika katika bunge la Busia. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote katika wodi yangu hii ya Malaba Central. Our honorable party leader, kijana mdogo, kijana shupavu, kijana mwenye sauti nyororo, kijana akikohoa hata inzi inatoroka, akikohoa ni kama simba imeongea. Nataka kueleza neno moja kwamba Busia haijapungukiwa na viongozi ambao wanaweza kusimama na wewe, watembee na wewe na wakupatie nguvu. Hawa viongozi wetu kuanzia kwa gavana wetu huyu Nyongesa Otuoma, Mheshimiwa Edward Kaunya, wakishikana pamoja watatembeza chama chetu mbele ipasavyo. Jambo la pili, party leader wetu, usiogope lolote. Kama delegates tunakupatia fursa na mamlaka yote ya kwenda kuzungumza na vyama vyote vya taifa la Kenya ili chama chetu cha ODM kiweze kupata nafasi murwa ya kujenga serikali ya kesho. Kile chama tu tutakuona, usiende utafute, ni chama cha wale matapeli ambao wanaeneza porojo ya kugawanya taifa la Kenya kwa msingi wa kikabila. Hao watu tunawajua, wanazunguka pembe zote wakigawanya watu wetu. Eti hata shule za kusoma hawataki makabila mengine yaende wasome kwao. Hao waungwana tunawaambia shetani ambaye anawatumia ashinde, ashindwe na wasitutishe, awapate leader. Vile vile saidia sana our delegates wetu. Mara nyingi nominations zikifanyika katika chama cha ODM, delegates hawa ambao wanakufa na chama wanawashwa nyuma na wanasahaulika. Ndio maana sisi tunasema raundi hii, wewe ndio kijana umechukua shukurani, umechukua steering ya kuendesha chama cha ODM. Hakikisha wa delegates wanapata haki yao, kwa sababu hawa ndio wana drive chama hapa mashinani. Kwa hayo mengi, sasa nataka kusema asanteni sana na karibuni sana katika wodi yangu ya Malaba ya Kati. Mungu awabariki na watie nguvu.
Asante Deputy Speaker kwa hotuba yako hiyo murwa kabisa. Thank you very much. DJ, sasa ningependa unitayarishie wimbo fulani baada ya waziri kuzungumza, Utaweza kucheza, unaitwa Donjo Maber. Waziri Opiyo Wandayi. Inavalishwa
Haya, ODM! ODM! Kiongozi wa chama Mheshimiwa Senator Dr. Oburu Oginga, naibu wa kiongozi wa chama Governor Simba Arati, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Governor Gladys Nyasuna Wanga, mwenyekiti wa chama wa Busia Governor Daktari Otuoma, Governor wa Kakamega Governor Fernandes Barasa, Governor wa Vihiga rafiki yangu Wilbur Ottichilo, wabunge wakiongozwa na mbunge wa Teso North rafiki yangu Oku Kaunya, na viongozi wote, hamjambo tena. Mimi sitaongea mengi. La kwanza kabisa nataka nithibitishe ya kwamba mimi ni mwanachama wa ODM sugu. Lazima ijulikane ya kwamba mimi ni mwanachama wa ODM. Na la pili, mimi kwa wakati huu nafanya ndani ya serikali kuu kutokana na uamuzi wa chama cha ODM na pendekezo ya baba hayati Mzee Raila Amolo Odinga. La tatu, nataka kutambua ya kwamba chama cha ODM kwa wakati huu kinafanya kazi pamoja na chama cha UDA kulingana na ile memorandum of understanding, ile 10 point agenda. Lakini tukiendelea mbele, mimi naunga mkono uamuzi wa chama cha ODM kuanzisha kirasmi mazungumzo na chama cha UDA ndio to form a pre-election coalition agreement. Tukiendelea mbele, hii dunia yetu hii, chama chochote cha kisiasa kinaundwa kwa sababu, kwa nia na madhumuni ya kuunda serikali, na ODM vile vile kiko na nia ya kuunda serikali either on its own or in coalition with other political parties. Even the most prominent, one of the most prominent parties on this continent, the ANC of South Africa, kwa wakati huu iko kwa coalition na wapinzani wao wa Democratic Alliance. Kwa hivyo coalition is the way to go, and I support the decision of ODM to move forward in a structured manner. Finally, la mwisho ni kwamba chama chochote ambacho kinahitaji kugrow au kwenda mbele lazima kiwe na nidhamu ndani yake. Chama ikishafanya uamuzi, ni jukumu la kila mwanachama, regardless of who they are, to support the decision of the party. Kwa hivyo mimi nawatakia heri na baraka wananchi, wanachama wa Busia wa ODM na wanachama wote wa ODM, nikiunga mkono kiongozi wetu wa chama Daktari Oburu Oginga aendelee kuongoza chama kwa mazungumzo na kuendesha chama iende mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much.
Asante sana Waziri Intellectual Opiyo Wandayi. Wakati ambapo party leader alikuwa akizungumza.